Huyu alishanifuata na mke wake huyu. Yaani endapo ukijifungua tu nichukue mtoto niwape.
Anaitwa Shemson baba. Huyu ndo mkwe wako.
Asante kwa kufahamu mzee.
Karibu sana.
Yaani ukipasua hapa ndani ya moyo wangu hakuna kabisa kitu kinaitwa Deo, hakipo hata chembe. Kwa hiyo just mind your business.
Rebecca. Sakina. Sasa ndo nini mimi nakueleza kitu unashindwa kunielewa?
Daniel, sikuwa na maana hiyo. Mimi nimesikia kama unaongea na mtu ndio maana.
Bali. Acha hayo mambo bwana Sakina. Mimi ni mtu mzima najielewa ninachokifanya. Kuna mtu gani mwingine hapa aliumu ndani zaidi yangu mimi na wewe? Hmm? Hebu acha fikra hizo Sakina bwana. Alafu wewe isitoshe kwa hali yako ulionayo, uruhusiwi kutembea tembea hivyo, unajichosha. Sakina. Tunaishi na mtu afu uniamini kwa sababu gani sasa?
Yeah, baby. I said, huu mtu wako yuko wapi na Ah, sorry. Za muda kidogo. Ni hivi. Nimefika hapa nishampigia simu sasa hivi ni nusu saa nzima. Na nilishakwambia before kwamba nina ratiba nyingine. Na nampigia simu muda wote ananiambia tu kwamba iko njiani, njiani lakini haifiki. Sina ratiba kunywa bia mchana, lakini imebidi hadi niagizie pombe. Unajua ratiba yangu leo jinsi gani ilivyokuwa ngumu, si ndivyo? Mpigie simu basi mwambie. Nini? Okay. Zisizidi dakika 10. La sivyo mimi naondoka zangu.
Yaani kiukweli mimi ninavyojilinda, ninavyojitahidi kukulindia heshima. Kwa nini? Why are you trying to? Kwa nini unataka kunivunjia heshima yangu? Kwa unataka mimi niishije humu? Kila napoenda unanifuatilia, kila ninachokifanya unanifuatilia. What's the problem?
Lakini si nimekwambia samahani babe.
It's okay, but hiki kitu kimejirudia mara nyingi sana Sakina. Kwa nini unashindwa kumuelewa?
Basi yaishe.
Unajua muda mwingine tutakuja kukosana katika vitu ambavyo vina msingi.
Okay, basi sawa.
Ninapokuambia kitu nielewe, usiwe mbishi.
Sasa basi tukalale.
Chana.
Sasa mbona unagubu hivyo?
Mimi sitaki namaliza mtu kitu mara kibao alafu hataki kukielewa.
Hello. Habari yako?
Salama.
Abdul?
Yeah.
Msiku wako?
Michelle.
Yeah, Michelle.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu sana. Mambo yako?
Asante. Mazuri.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Umechelewa sana, umeniweka.
Foreni, foreni.
Ah, karibu kae.
Lakini sitokaa sana.
I know, usijali, usijali. Japo hata dakika moja angalau hata naye pia upate dada au upate hata kinywaji kidogo.
Okay.
Ah?
Basi sitokaa sana lakini.
Pole. Pole, najua maki kajua sasa hivi kidogo kakali sana.
Kweli.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Habari za mchana, za mihangaiko yako, wewe mwenyewe jinsi ulivyo.
Ni nzuri. Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nakuona uko vizuri haswa.
Yeah. Eh?
Au uko vizuri haswa?
Aha.
Nini, mbona kama una doubts kitu fulani?
Hamna.
Unakunywa nini? Unakunywa?
Situmii chochote.
Kwa nini usitumii chochote?
Da, yaani hujaacha tu.
Kuacha
Nakumbuka ulipigwa kule Jangwani, nakumbuka. Kwa sababu ya mke wa mtu.
mimi nipigwe?
Kumbuka. Pigwa sana mateke, nipigwa sana. Na mimi niliamlia ugomvi.
Umeongea masuala, mimi sio kwamba eti nilipigwa, mimi sikupigwa, bali yule jamaa ilibidi niweze kumwachia. Unajua kwa wakati mwingine sio kila jambo linakuja mbeleni mwako lazima uweze kupambana nalo. Vitu vingine lazima uweze kuviacha viweze kwenda. Alafu ukiangalia heshima kubwa sana ambayo ninao mimi pale hotelini. Sababu pale mimi sifa yangu kidogo ni kubwa, naheshimika hadi mwenye hoteli ananifahamu. Chanela, so nilimwachia tu, lakini laiti ungejua baada pale lomkuta yule jamaa, jambo lomkuta
Ah, kio. Ah, sitaki kuamini hicho kitu bana.
usingeweza kuongea.
Sitaki hata kujua. Kwanza sitaki hata kujua hicho kitu. Ila tu acha hiyo tabia.
Bwana Bakoli. Bwana nchi bwana hii. Wakati mwingine mimi nikikaa, nataka niache muda wangu ufike mimi nistaafu. Kabisa.
Sasa nyinyi mliokuwepo ndani mnalalamika. Sisi huko tunazurura nje tunasema nini?
Bakoli ni ngumu kujua.
Niache mimi bwana. Wewe unataka sisi tuanze kuzungumza hapa, ushakusikia mtu nyaku umenyakuliwa.
Hilo ndio tatizo lako Bakoli. Acha tuachane na hayo.
Usinishirikishe.
Acha tena hayo tuongee mambo ya maana. Sasa ujue wana mabwana kule kwenye nyumba. Je, tuliwapa maagizo ya kiserikali waje ofisini kule wizarani.
Ndio. Nakumbuka.
Walikuja wale mabwana tena wakiongozana na wakili wao. Tulipoambiwa waweke document, waliweka document na hati original.
Oh. Yule mtoto tayari kashaipoteza ile nyumba. Yaani mimi hapo ndo roho inaponiwa. Mimi nitakuja kuuana na watu, mtanifunga mwaka huu. Siwezi kukubali ile mali ipotee hivi hivi, napotea mimi nakaa naiona.
Bakoli, sisi ndio maana hii kazi tumeiendea shule. Sisi tuko serikalini kwa sababu hii kazi tumesomea. Tuliona ngoja twende sehemu ya pili. Kwa sababu mwenyewe toka siku ya kwanza nilikuwa na wasiwasi. Tukaambia tunaomba mkataba wa mauziano.
Ndio.
Pale lilipozuka balaa.
Mara gani?
Tarehe ya mauziano ya ile nyumba tulikuja kuangalia na tarehe ambayo kaka yako yuko jela wako tofauti.
We.
Tukaja ikagundua yule alikuwa anaongea Kiingereza, kuna utapeli utapeli hapa.
Ndio hapo ndo ulikuwa unapo, yaani wewe ndio ulikuwa unakwepa hapo. Wanaonekana kabisa kwamba yule jamaa ni tapeli. Ina maana ile nyumba ameuziwa kati brother yuko ndani, aliyemuuzia ni nani? Hapo ndo patamu hapo.
Sasa pale tulipokaa nao na mwanasheria wetu, ule mkataba unaonyesha na mashahidi.
Ndio.
Kuna mashahidi pale kwamba bwana hivi hivi hivi.
Na mashahidi tena juu.
Wapo mashahidi kama watatu hivi. Unaona?
Walijipanga.
Sasa tukatoa amri moja. Documents zile zote original zibaki pale.
Ndio.
Wale waende wakalete yule waliouzia, waambatane na mashahidi wale pale, waje ofisini.
Waje. Hapo ndo patamu.
Sasa ninachokueleza sasa, leo ni siku ya 4. Wakili wetu pale wizarani anampigia wakili wale pale kuhusu wateja wake. Yule wakili wale wateja anasema simu hazipatikani wala jamaa haonekani.
Sasa wewe watakuja vipi wakati wale ni matapeli? Hivi fikiria hata wewe unaweza katika kuja katika issue kama hiyo tena ukarudi, unarudi kweli wewe? Wakati wewe unaonekana kabisa ni mwizi, utarudi?
Afu hali ni hatari sana Bakoli, kwa sababu wale ni wageni, wale alafu ni wageni.
Hatari kabisa. Unajua kuna hatari, afu hatari kabisa. Yaani wale wamepitiliza, walipokuwa na jamii pale wewe mwenyewe uko unaingia uoga. Wanakutisha na Viingereza vyao pale.
Bila kunitisha, mimi nafanya kazi kwa taaluma. Sasa kikubwa sasa hivi ambacho kilichopo, zile dokumenti zipo.
Ndio.
Ziko pale wizarani na tunafanya utaratibu wa jinsi gani tutakwenda kukukabidhi.
Hilo ndio lilikuwa limebaki. Nikabidhini dokumenti zangu, tutoke twende katika nyumba, mnikabidhi nyumba yangu, shughuli tumemaliza mimi na wewe. Kirosa.
Sidhani kama kuna yani hayo maongezi kwa muda huu yanaleta uhai hususan eneo hili ambalo tupo.
Na nitakuja kumwambia rafiki yangu kwa sababu hayuko na mwanaume ambaye ni unamdhalilisha rafiki yangu.
Unamaanisha nini?
Namaanisha wewe. Sijapenda tabia yako.
Kivipi labda?
Wewe hujui?
Kwa hiyo sasa kwa labda shemeji, yani let's say nilivyokuambia labda ukae nini kwa ukaona labda nataka nikutongoze hivi, labda nakutaka hivi.
Mimi ni mtu mzima naelewa. Nishatongozwa sana na njia za kutongozwa nazijua. Ulikuwa unakuja kunitongoza. Kwa sababu ni shemeji yangu mimi nakuheshimu, inabidi niku overtake.
Mimi nilikuwa natania hapo kwamba yani ucheshi mimi ni kawaida yangu, so hata rafiki yako mwenyewe ukimuuliza analijua hilo. Mimi ni mcheshi sana, napenda kuweza kumkarimu mtu. Usio kufanya kitu kama hicho.
Nitakuja kumwambia rafiki yangu kwa sababu nakuona unakwenda ni kubaya sana. Siwezi kukubali rafiki yangu awe na mwanaume wa design hii.
Nilichokufanya mimi hapa, yani wakati unakuja sura yako ni nilikuwa nahisi nakufahamu. Sasa usingeweza kufunguka namna hii jinsi ulivyofunguka kama nisinge kukuchokoza chokoza kidogo shemeji.
Hizo ni aibu.
Haki ya Mungu vile wallahi. Siwezi kufanya vitu kama hivyo. Kabisa yani. Yani haiwezekani. Lakini sio hivyo kama.
Sawa, mimi nashukuru shemeji yangu, ila badilika. Niseme kwa heri, mchana mwema.
Sikiza Michelle.
Yes.
Nakuomba kitu kimoja. Yale mambo yaliyopita tafadhali usije kumwambia rafiki yangu. Nakuomba sana.
Usijali, ila badilika.
Mimi niko sawa mami.
Usije ukapigwa tena. Badilika. Hivyo tu yani. Mimi sina mambo mengine. Sio? Naondoka.
Kunywa basi hata kinywaji kidogo.
Situmii mchana sasa hivi, labda maji kidogo nitakunywa mbele ya safari. Sio?
Tuko pamoja hapa, unaweza kunywa chochote hata kama maji umetoka juani.
Umesahau mapema, nimekaa muda mrefu kidogo, nimekupa muda kidogo.
Ila Simba na siku nyingine pia natumai tutaweza kuonana.
Ah, naweza kuona kusema ni shemeji yangu. Sio, next time.
Lakini Bakoli hatuwezi kukabidhi tu kienyeji yenyeji. Ili jambo lazima lifuate sheria.
Wewe ndio ushaanza urasimu wako hapo. Urasimu ndio umeanza hapo.
Bakoli, jambo si uleta serikalini.
Sawa, lakini issue simejulikana kwamba yule jamani tapeli, kwa nini nisirudishiwe?
Utarudishiwa, lazima sheria ipate. Kubwa na baya zaidi ambayo labda ulione katika sheria kwamba sisi linatupa tabu, ile hati haina jina lako, ina jina la kakako aliyeko jela.
Huo ndio urasimu unaoleta wewe sasa hivi. Sasa yule ndugu yake ni nani? Si mimi.
Sasa
Nani mwingine anayeshughulikia kesi? Si mimi. Ngoja kwanza nikwambie, subiri kwanza. Nyi watu mlosoma sana nyinyi, tatizo lenu mnafuata sana vitabu. Kuna sheria zingine inabidi uingie mtaani huko unapekua. Yule ndugu yake ni mimi. Yeye yuko ndani, anaifuatilia hizi mali ni mimi. Wewe unatafuta ndugu yake mwingine yupi unataka kumkabidhi mali? Si ndio urasimu huo?
ngoja ningoja Bakoli.
Ulishaanza kunigeuka.
Ngoja Bakoli.
Umeanza kunigeuka. Mimi naanza kuwa na kasira.
Nisikilize, ngoja kwanza Bakoli, sikiliza.
Hapana. Ah.
Bakoli, unajua unaongea na serikali hapa.
Sio ba.
Ah, unaongea na serikali.
Sio ba.
Sawa.
Mimi naongea na wewe.
Sawa. Sikiliza kitu kimoja. Nyinyi katika ndugu, kwani uko peke yako? Uko peke yako? Hauko peke yako. Unataka kufanya mambo kuwa magumu, lakini mambo sio magumu Bakoli. Cha msingi wewe na ndugu zako mkae muongee. Mwisho wa siku, baada ya yale mazungumzo, tutakuja kukabidhi, kama utakuwa wewe, atakuwa nani, lakini nyumba itarudi mikononi mwa ndugu.
Tusiende mbali ndugu yangu. Maana huko unapokwenda sasa hivi mimi naye tutavurugana. Tufanye mimi naye biashara imekwisha. Mimi jinsi ya kuipata ile nyumba sasa hivi nitakuwa najua mimi mwenyewe. Wewe endelea na program zako. Niachie swala la nyumba. Kila kitu sasa hivi niachie. Hela yako si nishakupatia. Unanidai?
Sawa, sikudai.
Kuna issue nyingine mimi na wewe?
Sina.
Biashara tumefunga.
Bakoli,
Au acha.
kumbuka jambo moja. Usije baadaye ukaja ukanitafuta.
Kwa nini? Kwa lipi?
Ukaja ukasema sisi nimekwenda hivi imenasa hivi.
Mimi sio mwepesi mwepesi hivyo unavyonichukulia wewe, mimi ndo Bakoli Bobo. Ah, shida yako nini wewe? Eh? Niachie mimi mwenyewe hilo swala sasa hivi afu uone moto wake nitakapouwasha. Chezea.
Liko mikononi mwako.
Unachezea? Wewe usinichezee mimi kabisa. Ila nakupongeza, umepambana.
Sasa
Tena Sana.
Sasa kikubwa tusije baadaye tukaachana katika maeneo haya, maana wewe ukawii.
Mimi mwenzako sasa hivi katika ngumu ngumu hizi ndo naelekea ukingoni. Naanza kuserereka vitu nimelainisha.
Tusiachane sasa katika ulaini huo.
Sasa wewe si ndio unaleta ugumu? Kazi lako la kushangaa tena bado unazidi kukaba, unaleta nini ugumu kama huo? Lainisha.
Mimi niko serikalini Bakuli. Niko serikalini.
Bolti zifungulike. Ndio nakwambia lainisha bolti zifungulike kiulaini.
Sisi tayari tumefikia mpaka hapo. Ila mimi niko serikalini, kuna sehemu zingine siwezi nikaruka. Lazima kufuata sheria.
Blaza, tumelimaliza kula pombe, ukitoka hapo jikate kama vipi wewe toka.
Maybe we can't do this.
Rebecca, why?
I need to go.
Ushafika ndani. Kwa nini tusiingie chumbani tukaongelea chumbani kwanza? Eh?
Babe, this is not right.
Rebecca. Okay. Fumba macho basi.
Kuna nini?
Come on, just close your eyes.
Ombi kwanza.
Do it, darling, please. You just close, darling, please, come on.
Tiny. D.
No.
T.
Just do it for me, okay? Just do it. Okay. Close.
Yeah, sealed.
Rebecca. Najutia muda wote ambao nimekaa mbali na wewe. Natamani siku zirudi nyuma tuishi maisha yetu kama ya zamani, Rebecca.
Yaani kwa kweli mandhari ya hapa ni pazuri, yaani ni pazuri, yani mpaka panatia raha. Wewe umepajuaje hapa kwanza?
Jamani mama, umepapenda eh?
Nimepapenda najua, yaani nimepapenda sana. Kwanza chakula chao kizuri, kisafi. Najua mimi napendaga kula mahali pasafi. Wewe si unajua mwenyewe, mimi mambo ya uchafu uchafu sitaki. Kwa hiyo nilivyofika hapa, nilivyoona na hii hali ilivyo hapa, kwa kweli nimefurahi sana. Yaani wewe.
Najua, ndio maana nikapatazama nikasema hapa panamfaa Mama Karen. Lakini sasa mama, tukitoka hapa nakupeleka kwenye bendi. Wanapiga nyimbo zenu zile za zamani. Kwa hiyo maliza hapo tuende.
Wewe sasa unaharibu. Maana sasa disco kuingia Masai, yani mimi nenda nikaingia kwenye muziki saa hizi umri huu.
Ah, si mziki wenu, kipindi wewe kijana, bendi wanapiga nyimbo za zamani. Yaani leo mama nataka ufurahi.
Wewe sasa unataka kunichulia ndugu yangu. Hicho kiuno chenyewe utafikiri gari leo katika nani Santa Bolt. Wewe nipeleke kwenye muziki saa hizi. Unataka kwenda kuniumbua mamako.
Ah.
Eh? Karen, wacha masiara mwanangu. Kwa kweli nimefurahi sana, lakini furaha hii na mahali hapa tulipo, ungekuwepo na mwenzio, yani mimi ningefurahi zaidi kwa kweli, sio siri. Yaani Deo angekuwepo hapa, mimi ningefurahi sana.
Mama bwana, usiharibu siku. Tumeanza vizuri, tusimalize vibaya.
Sasa siharibu siku vipi? Kwani nimeongea jambo baya mimi Karen mwanangu?
Ah, sasa kwani mimi nilikwambia nataka kuwa na Deo?
Afu wewe kigeugeu chako Karen, unajua mwanangu unakokwenda hata siku sasa hivi. Alafu vile vile pia lile jibu lilomjibu siku ile nani Deo, mimi sijapenda mwanangu. Eh? Hivi utakuwa utataka wewe ukae katika maisha hayo au uwe na Yaani sijakuelewa unajua hata hivyo.
Yaani mama, tatizo yule ni king'ang'anizi. Mimi nimeshamwambia mara nyingi kwamba simtaki, lakini bado. Sasa kwa nini mimi niendelee kumlazia damu? Si lazima nimwambie ukweli.
Rebecca, nakupenda. I love you.
I love you too, babe. You know, all this time, sikujua how worth it was kwa mimi kupigania ndoa yangu. But you know what? Hichi ndo nilichokuja kukigundua. I thought nilikuwa napigania ndoa yangu. But no. I was fighting for the love of my life. And wherever you go, wherever you're at, get to know that Rebecca loves you very much.
Na kama ni wanaume utabadilisha kila siku hao wanaume, akija huyu simtaki, akija huyu mimi simtaki, akija huyu simtaki. Kwa nini lakini? Mahali kama hapa tumekaa, ningekuwa na wanangu wote hapa wawili. Mimi nimekaa huku, wewe umekaa katikati, leo kakaa kule. Ndio raha.
Sawa mama, nimekusikia.
Eh? Umenielewa Karini mwanangu? Nitafurahi sana na nitakupenda zaidi ukiwa na mwenzio, mkiwa katika maisha ya ndoa. Umenielewa? Sio kila mvulana anayekuja ukafikiri kwamba huyu ndio huyu, huyu ndio, kila mtu ana tabia yake.
Basi kunywa. Jamani mama, ah.
Ah, unaniumiza bwana, nikikaa mimi najisikia vibaya sana unajua.
Kunywa sasa.
Lakini kama umenikubalia, basi mimi nimefurahi mwanangu. Naomba ufuate kile ninachokuelekeza. Nataka niwe na mwanangu mwingine wa pili, wa mtoto wa kiume. Fahamu mwanangu, tuko peke yetu sasa hivi, tumebaki wawili tu mimi na wewe.
Basi twende. Twende.
Tunaenda nyumbani lakini.
Ah, tuende kwenye bendi.
Mimi nitaendaje kwenye mziki bwana wewe?
Mama twende bwana, twende kwenye bendi bwana.
Sasa mimi nitaenda hali hii nimevaa hivi kweli?
Ha, si unakaa tu. Yaani mnaenda kukutana wale vijana wa zamani. Wote watakuwa wamevaa hivi hivi tu. Kwani unafikiri watakuwa wamevaaje? Twende.
Wewe peleke nyumbani mimi nikalale, wewe ndio na safari zako.
Ah, twende. Nyumbani wapi?
Beba juisi nani juisi yako.
Leta nikusaidie sasa Mike.
Sasa hivi ndio ananiambia ndio mziki kwenye mziki. Wewe mwehu kumbe. Eh?
Now I have to go.
Go where?
Go.
No, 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 no.
No, I have to.
No, let's go inside. Let's go inside.
I have to go.
No, no, no. Come on, please, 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 please.
Come on.
I beg you, I beg you, please. No.